Banzana me habari moto matukio live.
Mida ya saa 2 usiku mgonjwa ukashtuka tena. Tulipofika naye hospitalini akapimwa tena malaria na damu kukauka. Ilipofika mida ya saa 10 ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, siku ya posho, yani Jumamosi, mgonjwa akakata roho. Duniani aliishi miaka 9 na miezi 8. Hiyo ndiyo taarifa ya marehemu. Tafadhali, tuko hapa, yale ambayo tumetangaza angebile bitwatitenda hano bitwabeka ibitoe au machumba tale nibo batangaza eno tena, na mimi nibebe habari zangu zingine. Ilikuwa hivi lakini, ilikuwa hivi lakini, hatukusema hivyo. Tumetaja magonjwa na tumetaja madhaifu ya mtoto. Hayo mengine unataka kuleta wewe ni yako. Kristo Haya.
Tumaini letu. Wanakijiji,
Kristu tumaini letu. Ni wechi ni wechi longe sawa itemboka twaimana ano yolanya ushuhuda wano mwana, lakini wike kama ale mwanu eta bana ambela ijiji emo yose elya ashi ele mwanu e kabisa tatona tenda mikengi yao no mwana nibo yaba yasona ama yangene ete bituike biko baba nue male ose, lakini yabele litenda nibo tomokanya mwalo wasole ano mwashika yenu miolwa wicho tosebya mlonosu bamanga banakile makere Nyarugusu, lakini tamwa aya lombaka lui mwana bato ba ere bale na mwechi beno kaita bela miwechi miwechi longe. Sasa msawani wa mwisho litenda nibo mbala bose bachwano icho tosebya baadhi ya bamanga bamusako makanisa nibenga benga o twanda ya olya munasaka witi ono eto mwana aiza wiyolonga we mwalo ele benu bose ano hala chuba amake atwanda mwaye mwasola benu kaita bela miwechi miwechi longe.
Shule Eperehema.
Kristo
Tumaini letu.
Kristo
Tumaini letu.
Ndiyo, kama shule ya msingi Rehema tumesimama mbele ya ndugu yetu huyu ambaye tulimtambua pale shuleni kama Kisubi Mtemi. Tulimsajili kama mwanafunzi halisi na akawa mwanafunzi wetu ambaye tulimtumainia, na hata taaluma yake darasani kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa sio haba, alikuwa ametupa matumaini makubwa. Na kwenye kipindi hiki cha pili tulikuwa tumemtegemea kwamba ataendelea na sisi ili afanye mtihani ujao wa wiki ijayo ambao ni wa kipindi cha pili, na kwenye matumaini makubwa kwa tunategemea kwamba atafika mpaka kilele cha elimu.
Lakini kwa bahati mbaya maisha yake yamekomea hapa. Matumaini yetu kwake kielimu yamegonga mwamba. Kwa hiyo tunayo masikitiko makubwa na majonzi makubwa, maana katika dunia hii unapompoteza binadamu unapoteza nguvu nyingi, unapoteza vitu vingi, unapoteza marafiki wengi kupitia yeye. Kwa hiyo tunayo masikitiko makubwa, na tuahidi kwamba tuko pamoja na familia ambayo ilimzaa, familia ya elimu itaambatana nao mpaka pale watakapotinda msiba. Baada ya kuongea haya, niseme kwamba Kisubi Mtemi, Mungu akulaze mahali pema peponi. Kristo
tumaini letu.
The village karibu tena. Tunaenda mbali eh?
Na nilimwambia kae hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, kama kanisa tuna hotuba fupi, na kabla ya hotuba tunakwenda kutangazia wanajumuiya wote wa Jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria R1. Siku ya pili tutasali hapa kwa babu yake na marehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Itapendeza ushiriki wengi. Na ole kwa yule ambaye aingiaki kwenye milango ya wenzake. Ole sana, kwa maana shirika ina maamuzi ambayo imeamua kwa ajili ya hao watu. Tusilaumiane jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alikuwa anajulikana kwa jina la Kisubi Michele Mtemi. Mama wa marehemu anaitwa kwa jina la Etomwa Shipe. Baba wa marehemu Mtemi Kilali. Marehemu amebatizwa ubatizo wa wafu hapo jana alfajiri mnamo muda wa saa 10 tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 mbele ya mashahidi waumini. Tumsifu Yesu Kristo.
Cha picha na picha zitashikwa kama ifuatavyo. Tunaanza na familia. Baada ya familia watapata wajomba mtu. Baada ya wajomba mtu.
Uchila la familia tena nibona kanya ama twakanya. Onose mwalo ose wasangana tuwakilitana mutunge netu. Miwechi. Sieta nibo mango atonito ato chalo basu sangana suku beno sanga boma bombo sukulu anga. Tenda tuendelee ibahano. Ibale alono lusuku bino. Na yola lusuku lo asato taombolo e. Kwa hiyo lasi wito mutunge netu tusalimia ano. Tu karibu tumbe mutunge na ulusuku lo asato taombolo ela mutunge. Miwechi. Kufuatana na wale wengine ambao labda wasikii Kibembe. Yote haitoka kwa Mungu bwana. Tunasema tunashukuru kwa sitasema kwa redio. Tunashukuru wote ambao wamekusanyika pamoja nasi hapa. Sasa sijui nitasema miwechi namna gani, mtanisaidia huko. Wale wanajua kusema miwechi watanisaidia huko. Kama nitasema kifo, kifo mnajua. Tunasema tutakuwa hapa kuanzia leo kufika hadi siku ya Jumatano. Mungu akitujalia basi hiyo siku ndio tutasambaza msiba hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa wote hapa, tena tunawakaribisheni siku hii ili tusambaze kwa pamoja. Miwechi. Asante.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka ardhini kama mbegu ya mwili utautukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tujiandae sasa ndugu kwenda makaburini.
Leo nakwenda kwa Baba Mungu, sitarudi.
Na twende sasa.
Ngoma hii.
Tuombe. Ee Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Watanitia ndani ya kaburi moyo.
Uko nkanyaga. Sogea kule, sogea kule vile.
Nataka simu yangu.
Watanitia ndani ya kaburi.
TikTok, TikTok, TikTok.
Facebook tayari, TikTok.
Utatrend usijali.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu na uweka mwili wake udongoni, arudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Mkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha milele.
Unatavuma we.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi. Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Utachafua mtumishi. Tia mbona? Tukio kanisa. Ndio kwanza kwenda kumazishi. Bimadi.
Mbona misoni, mbona kwa minjo manga wewe? Mbona kwa minjo manga? Mbona kwa minjo manga wewe? Kama choto la machi cho ya chalivyo.
Choto la machi.
Chake cha bibi to kuchota la machi. No, no, kwa watu kwa chibele mbani.
Familia.
Familia.
Tokeni hapo, wana vumbi itawasumbua.
Tota ngumu ya kwanza nyuma. Samsung. Tuna post ya
Morko Borasa.
Kumbuke daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele
Apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana na mwanga mkombozi wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa ishara hii, apumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Atubariki Mungu Mwenyezi, Mwana. Turudi na kulala katika